Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona sasa hivi bwana, kitu kikubwa ambacho kinazungumziwa ni hili tamasha.
Yeah.
Hili tamasha ambalo linaenda kufanyika huko Las Vegas, Marekani huko.
Marekani. Okay.
Lakini sasa tamasha lila mbali sana.
Wametoa list mapema sana na sijajua ni kwa nini, sababu ukija kuangalia muda ambao linafanyika hii tamasha, muda bado sana.
Eh? Labda tiketi zianze kuuzwa eh, mwaka kesho.
Sasa hivi mapema. Ya, mtu anajikuta mpaka mtu nakufa, unanunua tiketi afu usifike kule kwa sababu ni mbali. Na unaambiwa kwamba ogopa sana mwisho wa mwaka na mwanzo wa mwaka. Ukivuka pale unasema Mungu asante.
Eh,
Kwa sifu tunapoelekea mwisho wa mwaka, huwa kuna mambo mengi sana yanatokea.
eh,
Mtu anakuwa anakata kamba, alikufaga mwisho wa mwaka, alikufaga mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo unajikuta unanunua tiketi sasa hivi, alafu usifike kule mbali sana mwezi wa ngapi?
mm.
Wa tisa.
Mwezi wa 9, tarehe 23 mpaka 27.
Mwezi wa tisa tarehe 21. 23. Okay, 23 mpaka 27. Maanake ni mbali sana, bado sana. Tunaweza kusema bado kama mwaka mzima. Kwa sababu asibi mwezi wa 10 kwa hadi mwezi wa 9 tena kule. Yaani kama vile miezi 11 mbele kule ndo tukio litakuja lifanyike.
Ah,
Lakini huenda tu kwa sababu wamefanya maandalizi mapema, wanatoa
kwa sisi wataalamu wa mambo hapo tunasema hapo kwamba hawajatenda haki, Wangesubiria
kwa nini? Kwa hiyo wangesubiri subiri kwanza ili hata ikafika fika hata mwakani, hata mwezi wa 5 hivi ndo wakatoa, wakasema kwamba jamani kutakuwa mwezi wa 11 kutakuwa na mwezi wa 9 kutakuwa na event hii hapa ya.
eh, hata mwezi wa 5, mwezi wa 9 Septemba.
Lakini sasa hivi leo kweli mwezi wa 10 2020 wanatoa list, lakini wana sababu zao labda na wenyewe za msingi ambazo wameweza kuonanili kutoa labda.
Mbali sana, mbali sana bwana. Unajua sisi sema kwa nchi za wenzetu huko ni kawaida, ila kwa sisi hapa bongo bongo tunatakaga bwana, kesho kutwa kutakuwa na show sehemu fulani, hapo safi,
Okay. Unajua ni labda sometimes wanaweza kuwa wanafanya hivyo ili kuweza
kutoa maandalizi kwanza.
ratiba ya mtu isiingiliwe, kwamba ni mapema tumekupa taarifa, kwa sababu unajua kuna mtu mwingine anakuwa anatua mwaka mzima.
Okay.
Yaani kwamba mimi kuanzia Januari nitakuwa natua, nitazunguka nchi karibia zote za Afrika au dunia nzima.
E, tena tena mwaka huu kisha kata mwaka kesho, manake mambo ya corona atakuwa ameshapungua, kwa manake mtu anakuwa na ratiba ambayo
Kidogo Mungu akisaidia atakuwa amesha na ratiba, ambayo ratiba imebaki. Kwa mfano kama ratiba ya mwaka jana Diamond ilivyokuwa ile ya fest, ya nani festival yake ilikuwa ni kuzunguka ya hapa nani Wasafi Festival, baadaye tena alikuwa na show tena nje ya nchi. Kwa alikuwa na ratiba ambayo ilikuwa yani imebana. Kwa hiyo ili kwa time kidogo wasanii wanaamua kuwapa taarifa mapema sana, ili ikifika ule muda sasa wewe umeshaweka na iko kwenye moja ya kwenye ratiba kwamba mwezi wa 9 nitakuwa na show sehemu fulani, kwa maana yake mimi sitakuwa na tour yoyote.
Okay.
Kwa hiyo nitakuwa na nasubiri show ile ambayo itakuwa inafanyika Las Vegas Marekani.
Okay. Nakubali.
Kwa akina Harmonize bana.
Sasa Harmonize hapa bwana akiweza kutajwa, hii show inaitwa ni Afro Nation Presents Chop Vegas.
Okay.
Afro Nation Presents Chop Vegas. Hapa naona itafanyika tarehe 23 mpaka 27 Septemba mwaka 2021.
Okay. Yeah, sure.
23 hadi 27 27 Septemba mwaka 2021 au 2021.
27. Mwezi wa 9. Tunasema inshallah kama tutafika kule.
Insha Allah kama tutafika, au sio?
Kweli.
Hapa naona manake hapo natakiwa, yani wanasema siri ya mafanikio ni kuishi kama vile hamna kifo.
Ujikubali kwamba kesho taamka nitaenda kufanya kitu fulani.
Nitaamka
Lakini anasema kwamba kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu inabidi uwe unakumbuka kusema hilo neno, lakini kwamba kesho Mungu akijalia nitaamka niende kufanya kitu fulani. Kwa sababu unaweza kusema kesho nitakuwa nikanunue kitu fulani, kesho nitakuwa nikanunue kitu fulani, alafu kesho usifikie. Kwa hiyo inabidi hata usisikie kabisa, yani kwamba kesho ndio kumbe unapigwa tani 7 za mchanga.
kesho ukaisikia tu kwenye historia.
Inakuwa sio, haipendezi.
Sasa hapa naona washiriki ambao wataenda kushiriki kule ni kuna Afro B, kuna Davido, kuna Harmonize Monenga Jeshi,
Okay? Kutoka Tanzania,
kuna Khaligraph Jones, kuna King Promise, kuna Patron King kutoka Nigeria huko, kuna Shoma G's South Africa hiyo, kuna Tekno, kuna Tekno Nigeria, kuna Ten Nigeria, kuna WIZKID Nigeria, kuna Yemi Alade Nigeria.
kutoka Kenya. Okay, wapi huyo? Okay. South Africa.
Nigeria aga ni moto.
Nigeria mbona waga tu ni wao, eh? Yaani hapo ndo unajikuta sasa, unajikuta unaweza kusema kwa nini sisi wa Tanzania sisi tusiwe kama wa Nigeria?
Wanafanya mziki mzuri.
Wewe jiulize hapo wa Nigeria wakina Tekno, Yemi Alade, WIZKID, Davido, Patoranking, wana wasanii wengi wa Nigeria, yani kutoka Nigeria kama tu wasanii 6. Lakini sisi huku tumewakilishwa na Tembo. Kenya wamewakilishwa na msanii mmoja tena na wao.
Kwa maana yake East Africa kidogo ndio tupambane na sisi bana, muziki wetu ufike mbali. Tukiwa hata wanashukuru kwenye mashow kama haya, unashukuru hata wasanii hata 10 na East Africa, Kenya watatu, Tanzania watatu, Uganda watatu. Wanaenda hata watu wengi na sisi tunasema da, na sisi bora muziki wetu umeshakuwa.
Utakuwa manager wewe, utakuwa uwe manager wa muziki.
Siwezi.
Unaona unatamani sana.
Unajua ni fali sana. Unajua, ni kujivunia kwamba da, ukija anapanda pale WIZKID ya from Nigeria here, anakuja Tiwa Savage, Nigeria, DAVIDO Nigeria, Patoranking Nigeria. Unasema mbona tu Nigeria? Alafu anaingia kwenye boy Tanzania, moja tu.
Sasa nani huyu Diamond anasema kwamba like kama yeye angekuwa ni Nigeria.
Nigeria, okay.
Angekuwa ni mtu ambaye ni tano bora. Kwa wasanii ambao wanafanya vizuri Afrika duniani.
Wanafanya vizuri duniani. Sio Afrika, duniani.
Maana Afrika ni namba 1.
Kwa Afrika ingekuwa namba 1, alafu duniani ingekuwa namba 5. Kwa sababu anajiona juhudi zake anazozifanya ni zinaendana kabisa na kuwa na nafasi ambayo ilihitaji. Kwa sababu kwa mfano Nigeria tunaweza kusema ni nchi ambayo ina population kubwa sana.
Nakubali.
Sisi tuko milioni 60, wale wako milioni 200 na umeona, kwa maana yake ni wengi sana.
Wanazunguka mara 4.
Wengi sana, wengi sana. Ni wengi, kwa hiyo ni tofauti na sisi hapa Bongo tuko wachache.
Alafu kila mmoja kule anafanya kazi.
Alafu Alafu wameendelea, yani kule wameendelea zamani mambo ya mtu kukuta ana master yake, ana bachelor, anasukuma mkokoteni.
Alafu anashona viatu.
Kawaida kabisa, washaendelea kitambo sana. Umeona? Kwa ndo hivyo wenzetu wako juu. Ndio maana hata wasanii wao wanaenda wengi sana kwa sababu muziki wao ushatoka kitambo mno, yani kitambo.
Alafu wanasapotiana.
Wanasapotiana nini?
Sema sasa huku sisi hadi mtu ukishatoboa ni moja moja tu.
Mabig haya wanataka mtu, yani hawaamini kwenye timu ya Harmonize, ya Alikiba na Diamond. Wanachoamini kumshusha moja ili moja awe dili. Nishawahi kuyasema Fidikiwa maneno hayo kwamba hawaamini kwa wote, ile zile timu zikawa kitu kimoja. Ila wanachoamini ni kumshusha moja ili moja awe dili, aongelewe zaidi, au kuwashusha wengine ili moja Fidikiwa.
Maneno nani hayo? Ngosha.
Kuna ngoma moja inaitwa Sumu. Ngoma moja kali sana, napenda sana kuisikiza. Yaani watu wanaamini kwamba tukimshusha mtu mmoja, hii timu ambayo yenye nguvu ndio itamuinua yule mmoja ambao anamtaka. Hawataki kuinua akina Alikiba anyenyuke, Harmonize anyenyuke, au akina Jux anyenyuke. Kwa wanachotaka wenyewe ni kumshusha mtu mmoja, kuwashusha watu wengine ili mmoja apande juu aonekane. Sasa inakuwa muziki sio poa.
Lakini wanasema kwamba ndio muziki wetu wa Kitanzania, bila kufanya hivyo muziki hauendelei. Je, ni kweli?
Unaendelea kwa sababu kila mtu anafanya kazi kwa nafasi yake, kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake, kwamba mimi nitakuwa nifanye hiki, kama ni video natoa video bora, kama ukifanya kitu kilicho bora ndugu yangu lazima kitaonekana.
Sasa wabongo wanataka mashindano.
Sasa hapo ndo unakuta sasa anabaki yule yule, atabaki Harmonize kama mfano hii hapa kwenye Afro Nation ameenda kuwakilisha Harmonize peke yake. Kwa toka aende hata watatu, aende hata Nandy, aende hata Ibra, aende nani. Wasanii wanakuwa wengi, yani nasema Tanzania wamepeka wasanii wanne fresh kwamba muziki upo kule, upo vizuri. Sasa mmoja tu ndugu yangu, haya na fresh, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu mshukuru wa kila kitu, yani mshukuru wa kila jambo, yani kwamba umepata hata kidogo shukuru pia, lakini tunataka sisi na muziki wetu ufike mbali.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Subscribe kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini. Kisha bonyeza alama kengele uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Ciao.